Mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Kelvin Nyorobi, najisikia vizuri sana. Nyuma ya kamera yuko Joel Ngasa, nimeambatana naye hapa na tuko maeneo fulani hivi ya Gongo la Mboto. Nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili legendary ambaye kwa sasa tunaweza tukamuita hivyo, na amekuwa kwenye tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili toka muda mrefu sana. Namzungumzia Emmanuel MGOGO. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina Nyorobi. Karibu.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Salama.
Niko salama kabisa.
Habari za masiku?
Ni njema.
Wewe na Pastor MGOGO mkoje?
Daniel MGOGO ni ndugu yangu, ni kaka yangu katika ukoo. Sisi ni ndugu wa damu kabisa. Babu yangu na babu yake yeye ni brothers. Yani kama mimi na wewe, kama wewe ni kaka yangu pengine afu tuwe na wajukuu. Sasa mimi na Dani ndo wajukuu ambao tuna share, babu zetu ni ndugu. Kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa.
Kabisa.
Hata ukiniangalia vizuri kuna vitu unaweza ukawa unavigundua, ingawa yeye ni mrefu na yeye amejaliwa, kama unavyoona amejaliwa vitu vingi.
Okay. Ulipoona kwamba kaanza kuhubiri na hubiri zake ni kama unavyozifahamu, ulijifunza nini kutoka kwake?
Kwanza namfahamu muda mrefu Daniel MGOGO, tumekutana kwenye huduma mara kadhaa kama kaka yangu, kama ndugu. Ni rahisi mimi kujua na kufurahia ambacho anakifanya. Kwanza ni mtu mwenye ufahamu mkubwa sana na masuala ya kijamii. Masuala ya kijamii, lakini ni mtu ambaye amebeba mzigo sana wa kitu kinaitwa maadili. Utaona mahubiri yake mengi yanajikita kwenye kuhakikisha maadili, iwe ni katika jamii, iwe ni kanisani, lakini mtu ambaye amejikita kwenye watu kutumia ufahamu wao. Ufahamu wao, yani hakikisha akili zako zinatumika. Na utaona katika mahubiri yake anazungumza sana watu watumie akili zao, hata kama ni kwenye injili, iwe ni kwenye jamii. Kwa amejikita kwenye vitu kama hivi ambavyo mimi kwa ninavyomuona namuona ni mtu positive, kwa sababu ni vitu ambavyo vikikosekana, hata kama ungekuwa kiroho namna gani, lakini kama maadili yako si sawa, hata ukiroho wako utakuwa kwenye mashaka. Tunaona watumishi leo, hata waimbaji, wachungaji na wengine, unapata watu wana upako lakini wana tabia mbovu. Kwa hiyo anachokizungumza yeye ni msingi wa mkubwa wa vitu vingine.
Okay. Kumekuwa na transition kubwa sana hasa kwa waimbaji kutoka kwenye mfumo wa kutoa CD. Sasa hivi tumeingia kwenye masuala ya digital platforms. Lakini licha tu ya hivyo, sasa hivi kumekuwa na hii issue ya utengenezaji ama utoaji nyimbo kwa mfumo wa EP. Transition kwanza ya muziki kutoka kwenye kutoa album na kuja kuanza kutoa single single ili kuathiri vipi wewe ambaye tulikuwa tumezoea kupata album za Emmanuel MGOGO mpaka hivi sasa?
Asante. Mabadiliko ama transition unayozongea kwa lugha hiyo ambayo ni mabadiliko ya utaratibu na uendeshaji wa mambo ni kitu positive kwanza, ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinaonyesha ukuaji, kwa sababu kiumbe chochote kinachokuwa utagundua mabadiliko. Sasa kwenye kila mabadiliko kuna changamoto nzuri na mbaya. Nije kwenye mabadiliko ya uendeshwaji wa miziki yetu ambayo mwanzoni, sisemi mwanzoni, wakati wetu sisi tumeanzia kwenye DVD, lakini utaona kutoka huko nyuma kulikuwa kuna mifumo mingine hata sisi tulioikuta
VHS.
ilikuwa ni imeendelea. Sasa na sisi kutoka hapo tulipoanzia tukajikuta tunaingia kwenye mfumo wa kutoka sasa kwenye kutengeneza album, kutoka kwenye kuuza DVD, kuja sasa nyimbo zinatakiwa ziuzwe tu kwa njia ya mtandao, ndio hizo ambazo nazungumza digital platforms, na pia kutoa album tena, kutoa single. Moja, kwangu mimi nikizungumza iliniathiri kwa upande mzuri na mbaya. Mbaya kwa maana ya mazoea ambayo tulikuwa nayo kwamba lazima utengeneze album ndo uuze. Kwa mfano yalinikuta tayari na kuna album ambazo nilikuwa nimeshatengeneza ambazo sasa uwezi tena ukazitoa kama album, unatakiwa uanze kutoa wimbo mmoja mmoja. Kwa nini uwezi kutoa kama album wakati ule? Moja, watu kwanza waliingia kwenye kutaka video zenye ubora, na video zenye ubora ni gharama.
Na unakuta sasa kuweza kumudu zile gharama, labda wimbo mmoja labda ni milioni 3 4, wewe umetengeneza albamu ya nyimbo 8, uwezo ukarekodi albamu hiyo maanake uwe na milioni 24, unazipata wapi? Na wakati huo soko la wanunuzi wa album na wauzaji wa DVD likawa linaendelea kushuka. Kwa hata mauzo yetu ambayo tulikuwa tunategemea kwenye DVD yakaanza kupungua. Wakati huo tulikuwa tunapata hela nzuri kwa sababu unaalikwa kwenye mikutano, unapewa sadaka za watu wa Mungu, lakini pia unaenda na DVD watu wananunua. Sasa watu wameshaacha kununua DVD. Unaingia kwenye mfumo mpya tena wa mauzo ambao kwa ghafla wengi tulikuwa hatuna elimu nao. Nikizungumzia mimi nimeanza kuufahamu mfumo huu sana sana mwaka 2016 mwanzoni. Ndio nimeanza kujua kwamba kumbe YouTube kuna biashara. Tulikuwa tunaijua YouTube lakini tulikuwa tunajua ni sehemu tu ya promotion. Tulikuwa hatujui kama kuna namna ilianza kutuathiri. Kama mimi moja nilijikuta naingia mikataba ambayo sijui kwa kina inazungumza nini. Ikaja ikaniathiri baadaye. Moja, nilijua YouTube ni promotion, kumbe naingia nao mkataba wanajua ni hela. So wewe unakuwa unajua nasaidiwa kuwa promoted, wenzako wanapiga hela. Unakuja kujua baadaye ulishapigwa hela. So kila mabadiliko yanakuwa namna hiyo. So kwangu mimi yalikuwa na moja, yalinisaidia kuanza sasa kujua natakiwa nijifunze zaidi huku ili hata kama naachia kazi sasa niweze kupata chochote tofauti na kwamba nilikuwa napata kwenye DVD. Lakini pili, watu wetu waliokuwa wamezoea kupata nyimbo kwa njia ya DVD na wao waliathiriwa, kwa sababu na watu ambao walizoea kununua CD mpaka leo wengine tunatafuta DVD, tumezikosa Kariakoo. So kuna aina ya watu pia tuliwakosa, wale ambao walikuwa wanapata kazi zetu. Wengine hawana simu kubwa, wengine hawana bando, wengine wako vijijini hawajazoea hayo mambo. So ni changamoto ambayo ilikuwa na ups and down, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kadri siku zinavyoenda watu wanazidi kuelimika.
Uligunduaje? Ilikuwaje ukagundua kwamba unapigwa hela kwenye digital platform ambapo wewe ulielewa kabisa unafanywa promotion, lakini baadaye unakuja kugundua kwamba unapigwa pesa kwenye digital platform? How did you know that?
Kwa mfano nilishawahi ingia mkataba wakati nimetoa albamu ya Msikilize Mungu mwaka 2014 na kampuni fulani, naomba nisitaje kwa sababu tumekuwa kwenye kesi na baadaye tukaja tukapatana, sitaki waingie kwenye rekodi mbaya kwa sababu walishajirekebisha. Wao walikuwa wanajua kwamba YouTube ni kuna pesa inapatikana, lakini namna ule mkataba walivyoingia na mimi na wasanii wengi tu hasa hapa Tanzania, kwa sababu wengi walikuwa ni Wakenya hao. Kwetu walikuwa wanatuonyesha tu ni kama ni njia ya kupromote. Kwa mfano mimi nimekuja kugundua wakati sasa kuna watu wananiambia, bwana, hivi YouTube unapata hela kiasi gani? Naambia napata hela YouTube. Kivipi? Kwani nyimbo zako ziko huku YouTube? Upati hela? Sipati. Ndio inabidi sasa kuanza kuwapigia simu, jamani, mbona naambiwa kuna hela huku? Naambia hamna hela. Baadaye unatafuta wataalamu wanachunguza. Kwa mfano mimi nimekujaga nimegundua 2016 albamu yangu ya Msikize Mungu YouTube tu kwa analytics zile ilikuwa imeingiza zaidi ya milioni 20 ambao mimi sijala, wamepata wengine. Unakuja sasa kuanza kufuatilia, unakuta hii mikataba namna uliingia, ulijiingiza mwenyewe kichwa na miguu na ulijifunga mwenyewe. Kwa baadaye nikaja nikaacha kwa sababu nilifight, lakini baadaye nikaja nikaona anyway zilikuwa nyakati za ujinga. Kwa unakuta kuna namna utawalaumu wale watu, hakuna namna utafanya mkataba. Kwa mfano mkataba mimi niliingia ulikuwa unataka ukitaka kuvunja mkataba uende ukatumie sheria za Kenya, alafu uende mahakama za Kenya na shaiti za mahakama za Kenya ukatumie lugha ya Kiingereza, ukatafute mwanasheria wa Kenya. Sasa huo muda unao. Uende Kenya ukatafute mwanasheria wa Kenya umlipe, ukakae kwenye mahakama. Mwisho naona nikaamua ku move on, tengeneza album zingine. So kimsingi kwa mfano mimi albamu yangu nzima ya Msikilize Mungu hakuna ninachopata.
Mpaka leo.
Niliamua kuacha kwamba okay, hii itabaki hivyo kwamba zilikuwa nyakati za ujinga, wacha ni move on na album zingine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Niliwahi kuona, utanirekebisha kama uliwahi kufungua kampuni au kuwa na kampuni ya kununua CD za watu, ya ile masters, alafu unafanya duplication ya CD, alafu then unamlipa msanii. Hiyo ilikuwaje na iliishia wapi?
Haikuwa kampuni yangu, I'm sorry. Ilikuwa ni kampuni ya dada Bahati Bukuku ambayo wakati huo mimi nilikuwa nafanya naye kazi. Kwa sababu kwenye albamu yangu ya Msikilize Mungu Nilianza kusambaza mwenyewe kidogo, lakini kwa kushauriwa na yeye Sister Bahati Bukuku, na popote alipo na mpa big up kwa ushauri wake mzuri. So sasa mimi nilikuwa nachukua oda. Unaona wengine hawajai muona Bahati Bukuku anakutana na wewe, na kwa ukubwa wa Bahati Bukuku wakati huo ilikuwa pengine sio rahisi yeye kukutana na watu wa chini. Kwa mimi ambaye nilikuwa nakuwa, ilikuwa rahisi kukutana na watu hawa na kujua shida zao. Kwa naambia okay, nina kampuni natumia. Lakini baadaye nikaja actually sio kama nilifungua, nilitaka tu nilitengeneza kama agent kwamba okay, kwa sababu nilijua watu wana shida hii na hii na mimi nawajua wasambazaji. So okay bwana, nipe kazi yako, nitaenda nitaduplicate mahali nitakupa. Nilichokuwa nakifanya ni kwamba nilijua kampuni ambazo zinatengeneza DVD kwa bei ndogo. So kiasi ambacho unaweza kumsaidia mtu kama yuko Mbeya, yuko mkoani, yuko wapi, bwana ukaingia naye mkataba ukapata wewe kiasi kidogo, lakini na yeye akawa ametengeneza DVD kwa bei ndogo na ukampa akaenda kuuza. Na wakati huo sasa nilikuwa na maagent wa maduka, ikiwemo duka la Bahati Bukuku na maduka mengine, kwa maana nikazichukua nikawasambazia. Nilikuwa na wasambazaji na wafahamu Kenya. Kwa mfano tumetengeneza DVD 500, okay? Najua hizi nazipeleka kwa Bahati Bukuku, hizi nazipeleka duka hili na duka hili. Baada ya muda wananipatia pesa, nakata pasenti yangu na yule mwingine nampatia. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini haikuwa real kampuni.
Okay. Sawa. Ili kutengenezea connection kwa kiwango gani?
Hapana. Kwa sababu ujue kwanza ndo soko la DVD lilikuwa linaelekea kufa. Ilikuwa kwa hakuna chochote ambacho eti nilipata. Hapana, siwezi kusema chochote.
Okay. Sawa. Ulikuwa na safari nyingi sana za Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya huduma, na waimbaji wengi wa Tanzania kwa asilimia kubwa tunawaona wanakimbilia sana Kenya. Kulikoni?
Kenya ni nchi inapenda mziki sana wa Tanzania, na tunashare vitu vingi. Moja, lugha. Lugha tunayoimba pia wanaisikia, lakini tunashare culture kwa maana ya mirindimo ya mziki, ala za mziki ambazo tunazicheza hapa pia zinachezwa Kenya, na ni nchi jirani ambayo pia wanapenda sana uimbaji wa Tanzania na sisi tunawapenda wao. Na hata kihuduma waimbaji wengi wa Tanzania wamepata sana nafasi ya kwenda kuhudumu Kenya. Umeona. Na pili, si hivyo tu, Kenya pia ni nchi ambayo hata kwa kipato, kwa maana ya currency yao iko juu kuliko hapa. So ukipata nafasi ya kwenda Kenya, ukipewa hela huko, ukija kwa exchange huku unapata hela ambayo ni nzuri. So utakuta unaweza unaitwa Kenya, wanakuambia hela ambayo kwao ni ndogo, wanaona ni ndogo, lakini ukija huku ni hela kubwa ambayo pengine ungemtajia mchungaji wa huku aona Kwa ilikuwa moja, mtu anaona okay, naenda kuperform nje ya nchi, lakini pia napata exposure, lakini pia napata connection mpya. So nikizungumza kwangu mimi, nimeenda sana Kenya, sana sana. Nimekuwa na marafiki wachungaji, marafiki waimbaji. Kenya ni kama our second home, nyumba yetu ya pili, si tuseme hivyo kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni hivyo, si kama nimekujibu vizuri.
Usiwe na wasiwasi. Tuna compare vipi na kitu gani ambacho unadhani Tanzania inatakiwa ipate mapokeo mapya juu ya tasnia ya uimbaji na hususani uimbaji wa nyimbo za Injili, ili tuone kwamba sasa mabadiliko yanakuwa na thamani ya uimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania unaongezeka?
Kwa kulinganisha na Kenya.
Yes.
Mimi nafikiri labda kwenye biashara ya mziki, mifumo ya biashara ya mziki kwa Kenya ni mizuri tofauti na hapa kwetu. Hiyo utaiona hata kama ukienda Kenya, kipato cha wasanii wa gospel wa Kenya tofauti kabisa na hapa kwetu. Umeona, lakini Kenya wanajua hakuna kazi ya bure. Yani swala la kumbariki mtumishi kwao ni kitu cha kawaida. Si kwa sababu ni nchi ya kibepari, tunasema nini, capitalist. Yani wao Kenya, fanya kazi ndipo unakula. Hapa kwetu sisi ule ujamaa wa kusaidiana umetuathiri mpaka kwenye mambo ya Mungu, kwamba huduma inatafsiriwa ni kutoa kitu bure. Umeona hapa kwetu unaweza mtu akaja, wewe ni mwanangu sana, njoo. Akishasema wewe ni mwanangu, ujue manake hautapewa chochote. Anasahau ulienda studio, umesafiri, umetumia nguvu. So Kenya hicho kitu hawafanyi. Hawafanyi. Yaani wanajua ukishahudumu Unastahiki yako kama mhudumu, wanajua una familia, una nini. So ni kitu cha kujifunza pia, ingawa hapa kwetu wako wachungaji wanabadilika, lakini niseme kikubwa ni mifumo ya uendeshaji wa kazi za sanaa. Kwa Kenya moja, wana opportunity nyingi sana kama wasanii. Tunashukuru Mungu, hata serikali yetu naliona hilo. Utaona kama sasa hivi kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais, na mimi nampongeza, wasanii tumekuwa na fursa nyingi ambazo zinatolewa na serikali. Moja, mikopo ambayo imetolewa, lakini pia tunaona hata tuzo za juzi juzi hapa, lakini pia kuna namna tunaamka, lakini isiwe mwisho. Kenya wametupita kwa mbali kidogo, tunatakiwa kupiga hatua na kuwaiga kwa mambo hayo mazuri. Lakini nije kwa huduma tu za kanisani, wengi wanasema unajua wachungaji wa Kenya ni wakora. Hapana, ni wale ambao hawajaenda huko. Wanajua huduma ni nini, wanajua huduma sio bure. You know, wokovu kama wokovu ndo bure, kwa maana sisi tumeupokea bure, lakini wenyewe wokovu sio bure, uligharimiwa na Kristo. Biblia yenyewe inasema alitununua kwa damu ya thamani. So Yesu aligharimia, isipokuwa sisi tunaupata bure, lakini sio kwamba wokovu ni bure. So mimi kwa mfano ninapokuwa namwalika mtumishi hapa, najua alichonacho yeye amekipata bure, na Biblia inasema toeni bure. Kwa maana kutoa bure ni hivi, huwezi mimi ukanilipa thamani ya uimbaji wangu, never. Kwa sababu thamani ya ninachokifanya hakuna pesa inalingana. Tunachokifanya ni kukushukuru, kukuappreciate kwamba Bwana angalau tumethamini kile umekifanya. Kwa hiyo tunakushukuru. Sasa ile kushukuru kuna baadhi ya watu, na naongea hili kwa sababu sasa ni pastor, naongea hili na kama mwimbaji nimeliona. Kuna baadhi ya watumishi wanaona unatakiwa tu ufanye bure. Yaani hujui mtu yeye amekujaje, amefanyeje, na wengine wanaamini kwamba yeye akiamua ndo Mungu, sio wewe umpangie. Lakini nasema hivi ni tunakubaliana kwamba Bwana nakuja, ndio. Kwa sababu siwezi nikawa mimi natoka hapa naenda Mwanza. Unajua kabisa Mwanza kusafiri kwa basi nitatoka hapa saa 12, nitafika saa 7 usiku. Kama una uwezo wa kunilipia tiketi ya ndege ya 250,000 nikatie, kuliko nikakaa saa 18. Ndio naweza, lakini kama una uwezo ni njia ya baraka. Sasa ukaniambia okay, bajeti yako nitakupa 60,000, nafikaje Mwanza? Ndio hicho kitu tunasema lazima tunakaa, tuna reason. Kwa ni jambo pia la kujifunza. Wakenya wamepiga hatua kwenye hilo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.